Anataka tu attention. What if anataka tu attention? Kama ni attention anataka kumanyoko, msinisumbue, msinisumbue ui.
Peter, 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 unaona
Order, order Wamuyu, order Wamuyu.
Kiasi before nikuchezee hiyo video ya Peter yote leo akisema venye, yani guys, mnasikia Karangu ameanza kulipa huyu Karangu wa Muraya ameanza kulipa wasee wale ameona wako kwa hii nini ya Lady Jacqueline, ameanza kuwalipa, kuwa bribe, kuwapea hongo ndo ati waende wamuongelele na bibi yake Karangu, Karangu wa Muraya. So ananiita Peter, anaita na wengine, anawapea do ati awa bribe ndo waende wamuongeleshe bibi, Karangu, kwa nini wewe mwenyewe usiende kuongea na bibi yako? Juu nyinyi wenyewe ndo mnajua kitu mmefanyiana, nyinyi wenyewe ndo mnajua mlikosana aje, nyinyi wenyewe ndo mnajuana, mlikuwa mnafunikana blanketi moja. Mlikuwa mnafunikana blanketi moja. Mbona sasa utume watu atuende kulazimisha Trizah akurudie? Mbona utume watu waende wafanye ni kama waonyeshe Trizah amefanya makosa ndo warudi kwako? Kwa nini? Karangu, kwa nini? So guys, nataka niwachezee hii video yote hii yenye imeongelewa leo na Peter akielezea jana venye walikuwa a meeting. Kuna meeting fulani Karangu alikuwa anafanya jana ya mchango na akachangiwa milioni, pesa milioni na Karangu mwenyewe na hao watu wake wenye wanamsurround. So kwa hiyo meeting ndo Peter anasema kuna wazee pale walikuwa wamekaa chini na hao wazee nia yao ndo wanamwambia ati kulingana na kitamaduni ya Wakikuyu inafaa Peter aende achukue sijui achukue huyo bibi Trizah awapelekee wamuongeleshe. Na hapa inaonekana ni kama hao wazee wanataka Trizah akikubali kuenda wamtishie, wamuuzie uoga ndo arudi kwa nani? Kwa Karangu. Karangu, be a man bwana. Wacha nikuchezee hii video guys. Wacha nikuchezee usikize hii video yote.
Kanga tunajipata kwa shida kubwa tukienda kusaidia. Out of our goodwill inakuwa imejifunganisha sana, kumbe hata haikuwa hivyo. Alright, like for instance, if today I called you Lady Jacqueline nikwambie mimi kwangu kumeshindikana, you will have something to tell me, si ndio? Everybody here atakuwa na kitu ya kuniambia, moyo we kuja, mwingine moyo we vumilia, moyo we kunywa, moyo we lala. Na mimi juu mimi I needed all those opinions, I take them one by one, and that is called una manipulate a painful situation ya mtu. Trizah mmemzungusha hata sijui ka hiyo pesa itamwekea biashara ama ataenda hospitali. That the heart of that girl is not healed.
I want to speak. Moyo, I want to speak na nishuke. Naombeni kuongea na nishuke. Judge niruhusu niongee nishuke.
Peter, go ahead, Peter. Senior Counsel Peter KIOI.
I want First, I want to apologize for telling Trizah not to go. The reason is mimi niko na mwanamke na iko wakati anaendaga hata anaenda kwa marafiki zake. I don't approach my friends to find my wife. I go to either her mother or my mother. Secondly, I avoided that because it's a public matter. Sahi ningeambia Trizah, Trizah, amka uende huko kwa wazee au wawe kwa njia, ningefanya nini? Ningeambiwa aje? Who was the last caller? It was Peter KIOI. What did they say? Enda. Ningeambiwa nimepanga njama. Kitu ingine ndawaambia, mimi Peter KIOI niko hii dunia kutafuta pesa ya kulisha familia yangu na watoto wangu. Siwezi kataa ukinitumia pesa ati je unaniambia kitu moja, lakini siwezi jitenganisha na ukweli.
Allow Mr. Judge to laugh, please. What did you just say?
Yeah,
What did you just say?
Sema ukweli, anasema ukweli.
nimesema mimi Peter KIOI niko hii dunia kutafuta pesa ya kulisha, niko hii dunia kutafuta pesa
Githaiga niwe maoro macio. Akwenda mbia. What?
Hata mimi sijakataa.
yangu na ya watoto wangu na kulisha familia yangu.
Uh-huh.
Leo huwezi nikalisha online, uniite mkutano zako, uniofa pesa, alafu uniambie enda nyamaza, naenda kuongea kile nataka. Siwezi kubadilisha my own. Mimi damu yangu sio ya kudanganya kila saa. Nadanganya mimi, nitakudanganya once alafu nione kwa ai, hapa nikuhurumie, nikwambie ukweli. Ah, wacha kunipigia.
A quick, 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 quick question to you, Peter KIOI, from the judge, please.
Yes.
Nataka kuuliza hivi, hata karibu unipoteze kwa my line of thought. Nilikuwa nataka kuuliza aje. Did you console those wazees wenye walikutuma ili Trizah aweze kwenda kwa wazee? Did you tell them that it's not appropriate, sioni ni wakati huu, wacheni Trizah ail?
Na safety yake pia kama uliwaambia.
Wacha nikwambie, nakwambia Raf, na nilisema hii kitu.
Yes, go ahead. Okay, go ahead.
Nilisema hii kitu kwa Githaiga. Kuna mzee mmoja alikuwa next kwa huyo mwenye alikuwa anaongea ongea hapo, alinipigia na private na nikajua ni yeye. Akaniambia, unajua wewe ni Mumathai, alafu huyo ni Mkikuyu, mila yetu inasema huyo msichana akuje tena kwa haraka. Nikamwambia mila ilipitwa na wakati. Mila sio mila peke yake, iko mila yes, but si hiyo ya kushurutisha mwanamke, kumforce kila kitu. Nilikuwa narcissist. I know how a narcissist do. A narcissist can go to an extent of lying to you mpaka apige magoti. A narcissist can send to you 1 million by a day reverse because alikuwa anafurahisha umati. A narcissist can tell you I love you baby wakati ananoa kisu akitaka kukata shingo. I know. So right now mimi siwezi kubali ati ipitie kwangu, alafu kitu kingine unafaa kujiambia. Mimi na Trizah sio mandugu na madada ati wanipigie simu alafu wapitie kwangu wapate Trizah. The only way Trizah would be won by Karangu ni Karangu kwenda kwa wazazi ama kuenda kwa legit elders na sio kwa Facebook. Hawa wa Facebook wanaenda kumdanganya na ni marafiki zake wote. What do you expect? Wakifika kwa hiyo mkutano wanaenda kusabotage mambo yote ambaye Trizah ako nayo, wamwambie ni kwa nini uko online. Ile siku ingine Trizah alikuwa anaulizwa live na Karangu, kwa nini uko kwa bedsitter? Atitoka kwa bedsitter. Kwani bedsitter ufurahishe mwanamke? Bedsitter itamulisha, bedsitter itampatia companion. Kwani ng'ombe zitamfuatia fetish zake? Kwani wakati ako na shamba itamfanyia kuwa mwanaume? Kwani amekuwa mjane akiwa hai? That's not the right thing. The right thing was there. Wait, wait, Zadi, wacha nimalize.
That you are repeating yourself.
Wacha nimalize, roho yangu inauma.
Okay, go ahead.
Roho yangu inauma.
Go ahead.
Nimwache.
Itakuuma sana hata kuara utaara hapa leo. Twende nalo.
Nimekwambia, it is not in my right and it's not my hand and not in my position to allow Trizah to do any meeting. It is not me who separated with the husband. It is not me who separated Trizah with the husband. Karangu hajanioa na simujui. Yeye kama sio hii scandal hata angeichukua simu yangu. Tuongee ukweli. Kama hii si scandal angetafuta watu wamsaidie kwa mashauri. Ako na kiburi kilo 500. Hiyo kiburi inafaa ikuwe chini. Leo ajue mke ni wake, sio wetu. Aende kwa mke wake through a right channel. Kama ingekuwa ni mimi, wacha nikwambie Raf Muli, the other day vile niliwin the heart of Kate. Kate aliwahi toka kwa nyumba juu nimemkasirisha. Nataka kupatia example. Akaenda kwa rafiki yake na nikajua rafiki yake. Kitu ya kwanza namuuliza, "Hi babe, how are you?"
Eh?
Akakosa kujibu. Nika text rafiki yake, "Hi mama, mko poa? Naomba mke wangu asiteseke. Shikeni hii 20,000 mkule in those days yenye atakuwa hapo, and kama kuna mahali ana feel kama ako hurt ama nini, mpeleke kwa therapy. Kesho natuma 10,000 mpeleke hivi." Hivyo ndio mwanamke unafaa kumvuta ndio mpate dialogue. Steve Nice akakuja akaniambia, "Kujeni hapa mkiwa wote, kaeni hapa muongee mkiwa wawili." Kama Karangu mpaka sasa hajui mke wake anakula nini, anakuja kulisha sungura kama mimi yenye kwa mtaani huko. Mimi ananilishanga mimi babangu. Mimi hata leo Karangu atoke hapa anitumie 100 million, sina shida. That's how to treat you treat a woman like a small kid because they are precious beings. Na kuambia ukweli, kama akitoroka leo, hata mwili wako akitoroka leo, the first thing you can do ni kujifanya ako hapo, mwambie, "Babe, shika hii 20,000, eh? Enda shopping." Na ujue hayuko kwa nyumba saa hizo. Siku zingine si nilikuwa nalia kwa live na hata hamkuwa mnajua Kenya nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia juu ametoroka kwangu. Hayuko kwake, hayuko kwangu. Sasa saa hizo unafikiri utampata aje? Unampata through bringing her back in a love language. Si kuja TikTok kumuuliza toka kwa nini? Toka kwa BNB ama toka kwa nyumba. Mwanamke hapendi material thing, anapenda love language yake.
Did you tell Karangu the same words that you are telling us now?
I swear before God na apande hapa, nilimwambia hivi, "Karangu, fanya hivi. Si unaona hii mchango imefanywa? Unataka ujanja? Fanya hivi. Hii mchango imefanywa 1 million, jifanye mjinga. Chukua 300,000 mtumie ama 100,000 mtumie. Mwambie nimeona umechangiwa, unataka kuanza biashara. Babe, shika hii 200,000 ongezea hapo kwa biashara." I swear the woman would be na angempea tu attention kidogo. What if mke wa Karangu anataka tu attention? What if anataka tu attention? Kama ni attention anataka, Kumanyoko, msinisumbue.
Peter, Peter, Peter,
Msinisumbue ui.
Order, order Wamuyu, order Wamuyu, order Wamuyu, order Wamuyu, order Wamuyu.
Peter, unaona? Oh, sorry.
Thank you very much, Peter. Thank you very much, Peter. Senior Counsel Peter Kioi. Hii koti tunaruhusiwa kucheka. Chekesha hapo juu, Madam Prosecutor tafadhali. Kidogo tu.